Kwa ushauri wako shemeji, nimekusikia, lakini kuna mengine unaingilia hayakuhusu. Wewe huo urafiki wenu ni huko barabarani kwenye bodaboda zenu, sio kwangu. Sitaki uniingilie, ujue unachompendea mimi nani Ramsi. Sitaki kabisa. Wewe niache na shozi wangu. Kwa maana hiyo nakwambia na nakuonya na mimi. Iwe mwanzo na mwisho kuja kuniletea hapa habari zako. Si unanishauri, si unani, unajua anachopata. Unajua pesa anayonipa? Yaani kumwacha yule sahau. Hakuna mtu namfikiria kama yeye, nampenda sana. Mimi haijalishi mtoto mdogo, kwanza sina kadi yake ya kliniki, namuonaje mtoto mdogo? Nimemzaa mimi huyo? Sijamzaa. Kwa hiyo nimekutana naye babani mkubwa mwenzangu, mama yake mwenye kadi ya kliniki ndo atamuona mtoto. Kwa hiyo shemeji, ukija hapa salamu, umemaliza ondoka kwenu. Ya hapa ya kuhusu, ya Ramsa ya kuhusu, niachie.
Hivi shemeji, hivi yule mtoto mdogo atakupa nini? Haya utaruona.
Itakuwa ngumu kuachana na mpenzi wangu. Yaani wewe hujasema bado mpaka useme.
Mimi tena shemeji.
Ukisikia ubaya ubaya ubwela, ndio ushabwela.
Kidoti, ninachopenda mimi kukwambia ni kwamba nimekaa sana na familia yangu na nimepitia changamoto nyingi sana kupitia yule mwanamke. Nadhani watoto wangu wamekufikishia ujumbe wangu. Kwa sababu Kidoti, watoto wangu nishawatuma wameongea na wewe. Wewe ni mke bora sana na ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu. Nina imani sana nikiishi na wewe, watoto wangu watakuwa katika mikono salama. Kwa sababu nikifikiria nikimwacha yule mwanamke nikachukua mwanamke mwingine nikamleta ndani ya familia yangu ambaye hajazoeka na watoto wangu, itakuwa ni ngumu sana watoto wangu kupata malezi bora.
Sasa Ruta, mimi nipo tayari kuwa na wewe na kuolewa na wewe. Vipi mkeo akija kujua kwamba umemwacha yeye afu mimi ukaniingiza tena mle ndani, yani mimi uwe tena mimi mke wako? Nafikiri atanichukuliaje?
Ujue, sikiza nikwambie Kidoti, ni kwamba usichokijua wewe, huwa wahenga wanakuambia chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Na mimi nimekaa na watoto wangu kwa sababu vituko wanaofanya mama wao wale wanaviona. Sio watoto wadogo wale tena, wale ni watu wazima wanaelewa. Wanaona hadi ujinga wanaofanya mama yao. Kuliko mimi nikachukue mtu mwingine mgeni nikamuoa ndani ya familia yangu, ataleta changamoto ndani ya familia yangu.
Sawa, sijakataa, itakuwa changamoto. Na wale watoto si mara ya kwanza sio mara mbili kuja kunifuata kuongea swala hilo hilo. Sijui uliwatuma, sijui ni wao wenyewe walijiongeza, sijui. Wananifuata, "Oh, Kidoti, tunaomba leo na baba yetu tulee, sijui nini." Unaona? Mambo kibao umeongea. Ila mimi nilichowajibu kwamba ngoja kwanza niongee na baba yenu. Anihakikishie usalama wangu juu yangu. Kama akihakikishia usalama wangu, basi mimi nitakubalia.
Kidoti, hamna swala la usalama. Mimi ndio mwenye ile familia, mimi ndio kila kitu. Mimi ndio kichwa cha familia, mimi ndio natakiwa nifanye chaguzi sahihi pale. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba wewe eti unahofia usalama wako, utakuwa unisikilize mimi, mimi ndio mwanaume. Kwa sababu hapo mara ya kwanza nifanye chaguzi mbovu ndio kampata yule mwanamke mpumbavu. Hebu uone anavyonifanyia vile vituko vyote pale. Familia haieleweki, watoto wanakuwa na stress kwa sababu ya mama yao. Mama hatulii nyumbani. Kwa hiyo nimekuona ni mke sahihi sana kwangu. Na hili swala napenda sana kwa sasa hivi liwe siri sana. Usimwambie mtu aina yoyote. Kwa sababu hili swala najua mimi na watoto wangu tu na wewe hapo. Kwa hiyo nakuomba sana usije kumwambia mtu aina yoyote. Kwa hiyo wewe tulia, kuwa mvumilivu. Iko siku nitachukua hatua, mimi nitakuoa yule, nitamfukuza. Kwa sababu nimechoka vituko vyake anavyonifanyia yule mwanamke. Mwanamke gani asikii? Mwanamke hana utulivu ndani ya ndoa yake. Kwa Kidoti, nakupa sana angalizo hilo kwamba Jiandae, wewe ndio mke wa Ruta sahihi. Na najuta sana kwa nini nilikurupuka sana kumuoa yule mwanamke, lakini ushauriwa na wazazi wangu nikapuuzia. Huyu mwanamke unataka kumuoa, lakini kakaidi wazazi. Lakini nachokuambia Kidoti, wewe jiandae, ndio mke sahihi wa Ruta.
Ruta anachukulia ni simple tu. Hivi unafikiri kwamba mke wako umemwacha kaondoka, mimi mfanyakazi ndo uniingize tena ndani unigeuze tena mama mwenye nyumba? Si hata niua mimi yule mama. Na alivyokuwa na roho ngumu kama mkanga sumu. Wataka nife mtoto wa watu?
Awe mkanga sumu, awe si mkanga nini, mimi hainihusu. Nachofanya mimi chaguzi sahihi ndani ya familia yangu, kuijenga familia bora. Hata watoto wangu mwenyewe watafurahi sana iwapo mimi nikakuweka wewe ndani po kama mama yao, kwa sababu washakuzoea. Hivi wale watoto huoni hata mama yao akikaa nao ana furaha? Mbona ukikaa nao wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy. Lakini hata mama yao yupo, hana hata mpango na mama yao. Na ule mwanamke kipindi watoto wakiwa wachanga alikuwa anatelekeza, anaenda huko si wapi huko. Mipakani huko boda huko anafanya mambo ajabu. Anaacha watoto wakiwa wadogo. Ndio maana wale watoto hana hata mapenzi na mama yao. Hebu wewe jiulize tu. Ndio maana unaona ndoa nyingi sana, dada wa kazi ndiye anajua mtoto anaumwa. Lakini mama mwenye mtoto hajui kama mwanae anaumwa. Lakini dada wa kazi ndo anajua kila kitu. Leo hii wewe dada wa kazi unanifulia nguo zangu. Unanipigia pasi, unaniwekea chai, unajua mimi nimekula nini. Lakini yule mwanamke hajawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni mke sahihi sana kwangu mimi. Sawa? Naomba unielewe. Kidoti, wewe ndio mke sahihi kwangu.
Sawa, kama unanihakikishia usalama, mimi niko tayari kwa hilo.
Sijali.
Hivi Timago, hizi habari nazosikia anaongea rafiki yako huko mtaani, ni kweli ananisambazia uchafu mimi huko mtaani kweli?
Yule mimi si nikwambia yule mtoto mdogo hana akili. Yule mtoto mdogo kazi yake kupiga mbuli tu. Mbuli kibao kijiweni kule. Boda boda yenyewe sio ya kwake. Kapewa deiwaka, jioni anapeleka hesabu. Kazi yake yeye hapa tu watoto. Sasa wewe rafiki yangu unashindwa kutulia na mumeo, unamtaka mtoto mdogo yule wa nini atakusaidia nini yule mtoto? Kodi yenyewe inamshinda. Baba mwenye nyumba kila siku kelele. Mimi nakushauri rudi kwa mumeo. Mumeo mbona anakupenda? Cheki ana nyumba nzuri, nyumba kali, lakini wewe rafiki yangu kutwa kwa watoto. Yule atakupa nini yule? Achana naye yule, eh? Hebu angalia basi hata wenye hadhi yako, yule mtoto mdogo. Mimi nakuomba shemeji yangu achana naye yule. Yaani achana naye kabisa. Mbona hana maana? Wa nini sasa yule? Yule anakupa nini? Anakupa nini cha ziada ambacho wewe hujawahi kupewa? Mpaka umri huo shemeji yangu umefika umri huo unapagana na mtoto mdogo yule hana akili. Wewe unamwona ana akili, yule akili hana. Boda boda akishavuta mapetroli yale usiku anachanganyikiwa, wanawaza tu watoto, wanawaza wanawake. Achana naye shemeji yangu bwana.
Timago,
Naam.
hivi hizi habari unazonishauri unataka nifanyeje? Na mimi mpenzi wangu nampenda. Yaani sikuelewi kabisa, sikuelewi. Yule mtoto yani ananikuna, ananifikisha mwenyewe ninakotaka, yani mpaka sijielewi hapa nilipo. Nimevurugwa na nimevurugika.
Sasa yule nikwambie sasa kitu ambacho hujui, kazana wanawake hao watatu. Kazana ule Mwajuma ule wa kule chini kule kwa mama Mdoe kule. Kazana ule nani ule shemeji yake mama Ismaia yule mdogo mdogo yule kazana naye.
Ndio.
Kazana huyu mtoto wa Marashidi hapo chini, eh? Ana watoto watatu yule. Sasa atakupa nini rafiki yangu, eh? Hebu achana naye. Umenielewa vizuri? Rudi kwa mumeo, mumeo anakupenda. Umenielewa shemeji yangu? Yule mbuli nyingi pepe pepe yani na tukikaa kijiweni kule. Sasa Timago, sikia njoo nikwambie. Yaani yule pale jimama yule bwana mimi sijui nini. Mimi naambia wewe nini wewe? Eh? Wewe mbona unakuwa hivyo? Mambo ya kutangaza tangaza nini? Yule hana lolote yule. Anapiga piga kelele mtaa mzima sasa hivi unajua uko ukipita huko watu wanakuvua nguo wewe hujui. Umeelewa shemeji? Achana naye yule mtoto. Kwanza maneno maneno mengi, yule hana maana kabisa shemeji yangu. Haujaelewa shemeji?
Kuzaa na Mwajuma, kuzaa si na Ashura, siwe kuzaa na Amina, hivyo mimi havinihusu. Mimi nachoangalia penzi lake analonipa. Naangalia ananifikisha wapi. Kwa sababu yani anagusa kile kitu nachokitaka na nachokihitaji, ananimaliza.
Wewe tena.
Yaani mimi sielewi kabisa, ila nitajua jinsi ya kufanya. Huyu mtoto atakaa chini atanielewa.
Nakusikiza mwanangu.
Hivi baba, hivi unaonaje usimuoe dada Kidoti?
Maana mama anakuaibisha mtaani, anakuchosha sana. Muoe tu dada Kidoti.
Lakini Kidoti ni msichana kazi kwetu. Lakini Kidoti huyo huyo ni binti ambaye anafulia nguo zangu na kunifanya mimi nikaenda kazini na kusifiwa nimependeza. Lakini mama yenu amekuwa ni mtu wa kuzurura sana. Kwa nini umesema mimi muoe Kidoti?
Kwa sababu tokea tukiwa wadogo yeye ndo katulea hadi tunakuwa, hadi tumefikia hapa. Kwani sisi tulikuwa tunalelewa na mama? Mama anaondoka zake anatuacha peke yetu. Dada ndo katulea mpaka tumekuwa sasa hivi. Atusimamia tunaenda shule, kwenye kuoga, atufundisha kazi ndogo ndogo. Mimi naona tu muoe dada Kidoti.
Sawa. Hilo nitafanya kazi. Sawa. Na sitakuangusha mwanangu. Dogo, kuna kitu kinanikera sana. Afu mara ya mwisho naomba nikuonye sana. Naomba nikuambie katika hali ya ustaarabu. Hii ni mara ya mwisho na kuonya. Uko kwenye uzi wangu, hii nyumba zangu. Achana na mke wangu. Acha kutembea na mke wangu. Acha kuwa na mahusiano na mke wangu. Kwa sababu kuna kitu akuja kukifanya kitakugharimu sana kwenye maisha yako. Na nakuomba kwa mara ya mwisho. Nakwambia kwa mara ya mwisho. Mwanamke anauma. Katika hii dunia unayoiona, ucheze na vitu hivi, ucheze na mke wa mtu, ucheze na mali za mtu, utapotea sana hapa duniani. Mke anauma. Wewe ni bodaboda na kutuma tu. Unaleta vyakula, unaleta hapa gesi, unaleta nini, afu mwisho wa siku namtongoza mke wangu mimi na kuwa naye kwenye mahusiano. Sijui kama sijui. Mimi navumilia. Na mimi kwa sababu ya watoto.
Blaza, mbona maneno mageni kwangu mimi blaza? Kwani mimi kwa jinsi yani blaza, kwa jinsi unavyonifahamu blaza, mimi naweza kutembea na mke wako kweli blaza? Blaza, mimi siwezi kufanya hivyo. Yule mke wako ni sasa, yani sio nikwambia, yule mke wako unavyomuona wewe, yani ninavyokuheshimu wewe na mheshimu na yeye vibaya mno. Kwa sababu mimi nyie mnanisaidia sana bwana blaza. Siku mambo yangu huko boda boda yamefeli, nikija nikilia shida blaza, shemeji, au nikimfuata shemeji mwambie bwana blaza nisaidie nimefeli moja na mbili. Shemeji na kweli leo mimi nitembee na mke wako? Ah blaza, usifanye hivyo bwana blaza. Mimi siwezi kutembea na mke wako bwana. Yule mke wako mimi namchukulia kama mama yangu, kama dada yangu. Yaani mimi siwezi kufanya kitu kama hicho bwana blaza. Ah, maneno uliyosikia huko yasifanye sio sababu wengine wanaona wivu tu bwana blaza. Kuna wengine wanakaa kijiweni wa boda boda hawaaminiki. Mtu ukimpa tu hata 5,000 tu akaenda kwa wakala akakutumia hawezi, anakimbia nayo. Sasa kisa wanaona wivu, labda mimi ninavyokuja hapa nyumbani kwako maisha mazuri nini, unavyonituma unaniagiza upande pikipiki zako kila kitu, kazi zako zote zangu mimi, labda ndo wanaona wivu. Lakini mimi blaza, mimi sitembei na mke wako hata sasa hivi. Wewe kama unabisha, yani sio ni kama hata una sehemu wote uthibitisho kwamba mimi natembea na mke wako blaza, yani mimi niko tayari, kwa sababu mimi nakuthibitishia mimi sitembei na mke wako blaza. Naanzaje? Kwa sababu nyewe yani nyewe sio semeje, yani riziki yenyewe sasa hivi hali ngumu. Watu hawapandi boda boda, mimi boda boda watuona sisi tunaendesha. Ila mimi mkinipa kazi zenu mbili tatu, nyie mnalinda vizuri, wewe na shemeji yangu mnanipa hela kwa wakati, mnanipa hela nzuri. Kwa hiyo sasa mimi nitaanzaje sasa kuharibu ugali wa moto blaza eh? Blaza bwana, usifikie huko bwana blaza.
Vijana bodaboda mna tamaa. Mkiona mwanamke ana nyumba nzuri, bwanake ana hela, watakamtengeneze, ukamfanyie show kali ya kuonge hela. Hakuna mwanamke akukuonga hela. Ile unachokifanya kitakugharimu kwenye maisha yako. Kitakuumiza sana kwenye maisha yako. Achana na mke wangu. Hii mara ya mwisho nakwambia. Nadhani Timago ameshakwambia. Timago si rafiki yako? Ashakupa ujumbe. Kinachokuja utafanya kitu kibaya, naomba uondoke.
Sawa blaza, mimi nashukuru sana kwanza umenipa taarifa nzuri hapo mwenyewe. Mimi nashukuru sana blaza. Yaani kwa sababu ujue bora mtu akwambie ukweli kuliko ile mtu anakwambia anakunong'ona au anakuinda na kwa sio nzuri. Wewe madam ushanifikishia taarifa hizo. Blaza, niamini mimi, usiwasikilize watu, watataka tu kutugombanisha, kutuharibia ugali wa moto. Mimi nikutakia tu siku njema bwana blaza.
Sawa. Haina shida.
Haya bro, asante sana blaza.
Sawa. Hao vijana hao ndio kumua.
Hivi dada, unaonaje wewe ukaolewa na baba? Maanake tunaona wewe hapo unaweza ukajenga familia yetu.
Wadogo zangu, Kiukweli nampenda sana baba yenu na yani nampenda kwa sababu anajali sana familia yake na anaipenda familia yake. Ila ninachoogopa mama yenu asije akaniua. Na matatizo yote anayopitia humu ndani mnayajua yote. Mama yenu anaingiza mwanaume mwingine ndani, mimi naona. Anapeana sijui maaba, mimi naona. Na baba yenu hajui kama mimi nalijua hilo swala, lakini naogopa kiukweli nisije nikauliwa na mama yenu.
Mimi nimeongea na mama, lakini nimekuja kugundua kwamba mama ndo mwenye makosa anayeharibu familia kwa mikono yake mwenyewe. Afu isitoshe dada, wewe umetulia, kwa nini usiwe unatulea sisi ukawa mama yetu?
Najua hilo mama yenu ndio mwenye makosa, bali baba yenu hana kosa lolote lile. Nalijua hilo. Ila siwezi nikakubali kwa haraka haraka kuolewa na baba yenu. Siwezi. Nitajaribu kukaa naye na kuzungumza naye. Kama akinithibitishia kwamba kutakuwa kuna usalama juu yangu mimi kuhusu mama yenu, basi mimi nitaridhia kuwa naye na nitawalea kama wanangu wa kwanza. Usijali kwa hilo.
Hivi wewe mume wangu, sasa hivi umechanganyikiwa au umevurugwa? Hivi wewe ni wa kumwambia msichana wa kazi mambo yetu ya ndani kweli? Yaani ukamwambia habari sisi mimi natembea na bodaboda, afu namtuma aje anishauri mimi msichana wa kazi. Hivi mume wangu una akili timamu wewe kweli? Au hizo pombe unazokunywa zinakuchanganya akili, zinakuvuruga akili, unaacha ufikirie mambo ya maana, ufikirie watoto, unaanza kufikiria mambo ya bodaboda. Unaenda kukaa na msichana wa kazi, eti aje anishauri mimi. Hivi hiyo ni akili au matope? Eh? Wewe mume wangu mbona siku hizi ueleweki? Eh? Una tabia gani siku hizi ajabu ajabu? Wewe baadaye ukae na mimi tukapanga mambo yetu, unaenda kukaa na msichana wa kazi, mama yako anatembea na bodaboda. Yule ni wa kumlalamikia habari zetu kweli? Hivi hapa tunajenga au tunabomoa? Sasa wewe unataka kuivunja hii ndoa, sio mimi. Wewe unaivunja hii ndoa. Huwezi kunidhalilisha mimi kwa msichana wa kazi. Unategemea akitoka hapa anaenda kuongea nini huko nje? Eh? Huoni kama ni huko nje ataenda kutoa habari zetu? Yule hapa amekuja kwa ajili ya kazi, sio kujua habari zetu. Habari zetu ni mimi na wewe. Yule hayuko ndani ya familia, yuko nje ya familia. Kaja hapa kikazi. Lakini mume wangu nashangaa wewe unamgeuza ndo ndugu yangu mimi, siwe mtoto wa nani, si nani wangu sijui. Unaona ndo kimbilio lako, unakwenda kwa kuongea habari zako. Sitaki jirudie hiyo kitu. Yaani sitaki kabisa. Wewe unaona una shida na mimi niite mwenyewe mke wako ulinioa. Kwa nini niogope mke akae na msichana wa kazi? Eh? Unakaa na msichana wa kazi. Mamako hivi na hivi. Unashindwa kuongea na mimi?
Nyie mnasema wanawake wa kisasa sasa hivi natafuta ladha nyingine. Ladha zingine zinavunja ndoa, mwisho wa siku mnabaki mnauza maembe barabarani, mnauza karanga, mnasingizia wanaume wabaya kwa sababu ya upumbavu wenu. Wewe umeniita hapa unasema mimi namshirikisha msichana wa kazi mambo yetu, wakati wewe huo malaya wako unaofanya na yule bodaboda anauona. Unakuja hapa mimi unanichamba. Huna hata aibu?
Lakini msichana wa kazi sio suluhisho la ugomvi wetu. Na mimi sijagombana na wewe, unamsikiliza pia na atoa wapi maneno mume wangu. Atatugombanisha. Hao watu wanakuwa wanapangwa, wakitoka huko wanapangwa. Nenda karibu nyumba ya mtu uingie wewe. Eh? Hawa wanatumwa wanakuja pana kazi, lakini wanafuata na malengo mengine kwamba nyumba ikishaharibika ndio wanaikamata wao. Unategemea mimi hapa nikishaondoka watoto wote awalea peke yako au msichana kazi atawatunza watoto?
Mimi na imani kubwa sana, wanawake wengi walikuwa malaya duniani wamekosa wanaume sahihi. Wanawake waliokuwa malaya wengi duniani wamekosa mwanaume sahihi. Lakini wewe umempata mwanaume sahihi. Simu yangu unashika unaichezea unavyotaka. Umeona message ya mwanamke yote inaingia. Lakini wewe ni wa kwanza kunifanya mimi nitoke nje ya ndoa. Nyie wanawake nyie ndio mnasemaga, oh, wanaume ndio wasababisha tutoke nje ya ndoa. Lakini nyie ndio wanawake miongoni mwenu mnasababisha wanaume wakatafute vimada vya kupangia nyumba na kuzaa nao. Mwisho wa siku mkishajua mnasema mwanaume huyu mpumbavu. Kumbe mpumbavu ni wewe mwenyewe. Kwa mke wangu mimi ninachokuambia, tuwe watulivu ndani ya ndoa yetu. Tusiwe wajinga. Tumezaa sisi, tuna watoto. Leo hii mimi tukiachana mimi na wewe hapa, nikakupa talaka ukaenda kwenu, wale watoto wataishije? Usione watoto wengi duniani au wanawake wengi wamepoteza ndoto zao kwa sababu walivunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Ndio ile inapelekea watoto wengi wanabaki mitaani. Watoto wengi wanakuwa kuwa makahaba kwa sababu baba na mama hawaelewani. Baba na mama hawawezi kutengeneza uwiano mzuri ndani ya ndoa zao. Wakati ndoa ni umoja.